Ebana, tukiwa tuko 255 kibongo bongo tunasema Harmonize yuko single, lakini moja kati ya clip ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, clip ya video, ni baada ya kuona kwamba Young Skales mwenyewe ambaye ameweza kumaliza ubachela na ameamua sasa kujiunga na wale malejendari ambao wanaamua kuingia kwenye ndoa. Ebana, ameona basi aweze kumbless Harmonize na kitoto kizuri, kitoto kikali, na akaweza kurekodi kitu wakiwa katika moja kati ya time ya kuspend, unaelewa eh? Kwa hiyo mimi nimekusogezea hicho kipande cha clip ya video, lakini pia itakuwa imeambatana na mambo mengi ambayo mimi na wewe hatuyafahamu na tutasikia mengi kutoka kwa Young Skales, lakini pia akaweza kumwambia Harmonize kabisa kwamba leo bana ameweza kumpatia mke, kwa hiyo kazi ni kwake tu aweze kupanga mipango ya harusi. E bana, na comments za mafans kutoka huko kibongobongo wameonyesha kufurahishwa na hicho kitendo, wakiamini ya kwamba Harmonize akipata mwanamke mwingine kutoka humo alimo, basi itakuwa imesound fresh, imekaa poa, na ndivyo ambavyo tumeona sasa hivi watu wengi wanajiuliza after Kajala nani ambaye anafuata? Tunajua kurudi kwa Sarah Michelotti itakuwa ni ngumu, lakini pia kwa Jacqueline Wolper tayari ana penzi lake mjini pia itakuwa ngumu. So tunabaki tu tukiamini ya kwamba kama it's serious, na tukiachilia mbali utani wa hapa na pale wa marafiki, kwa sababu tunajua Young Skales kwa Harmonize ni msanii wake, lakini pia ni shabiki yake, lakini pia ni rafiki yake. Tumeona mambo mengi ambayo wameweza kufanya pamoja. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza ya kwamba tukiachilia mbali utani, basi itakuwa imekaa poa, lakini pia wewe mwenyewe utakuwa una uhuru wa kuweza kuandika chochote juu ya hiki ambacho anaamua kwenda kukifanya Harmonize, lakini pia kuchaguliwa mke wa kuweza kudumu naye pamoja na Skales, ikiwa ni moja pia kati ya ishara nzuri, kwa sababu rafiki si anajua bana kilicho bora kwa mwenzie, lakini pia tunajua kabisa kwamba huwa wanajuana wasila. Lakini vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi jipya la Harmonize, watu wengi wako wanatega masikio, wako so attention na wanapenda sana hizo update kwa sababu wanatamani wajue Harmonize baada ya kutoka huko kote sasa hivi ataenda kupumzikia wapi. Tuliamini ni moja kati ya wanaume ambaye hapendi ku play play na wanawake, lakini mpaka sasa hivi tayari anaingia kwenye rekodi ya wasanii waliowahi kutoka na wanawake watatu. Akimpata huyo mwingine kutoka kwa Nigeria, basi tutakuwa tunasema ni wanne. Lakini yeye bana ameweza kuanza mbali, kwa sababu alianza na Wolper, akaenda Italy, akarudi tena Bongo. Sasa hivi tutasema ni hatari kama ataamua kurudi tena huko nje ya nchi ambako ni Nigeria, ila atabaki hapa Afrika. Kibongobongo tunasema hii imekaa poa sana. Sijui unazungumza nini juu ya hiki, lakini mimi nimekusogezea hiyo clip ya video uweze kuenjoy namna ambavyo Young Skales alikuwa anambless Harmonize na kitoto kipya, kwa sababu anataka awe kwenye mahusiano, lakini pia yasiwe tu mahusiano yakaishia njiani kama ilivyokuwa ya Kajala na Harmonize, lakini yaweze kwenda mbali mpaka ifikie hatua awe baba na mama. Ibana, subscribe channel yetu YouTube, turn on notification, lakini pia baada ya kuangalia hiyo clip ya video unaruhusiwa kucomment chochote kuhusiana na ambacho umeweza kukielewa, lakini unaonaje huyo mtoto amekaa poa kwa Harmonize?
What a bro.
MTV Base, thank you, man, for giving me.
Come on.
Hey, Harmonize.
Walk, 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 walk. Hey, what's up, bro?
Yeah, you gotta take her to Tanzania, bro.
Oh.
Usiku huu nakubandoa.
Nataka kumbandua.
It's set.